Aisiligita neyie Baba aing'orita. Metii elukunya enaiko padamu tiamunoto siadi. Iyie adamutu Laitoriani Enkai e keper. Talang'aki, talang'aki, enalang'a, talang'aki Baba, matalang'a. Naporosi, talang'aki, talang'aki, talang'aki.
Meisisi Enkai laing'orak pookin le KTV, aji taa nanu Grace Mwagiro. Na furaha sana kwa siku ya leo. Mrs. Laban to be. Namshukuru Mungu kwa ajili ya Laban kuletea kwenye maisha yangu. Kukutana kwetu ni muujiza wa Mungu, kwa sababu unaweza kukutana na watu wengi katika maisha yako, lakini kuchagua yule mtu ambaye ni right kwenye maisha yako ni vigumu, lakini kwa maombi na kwa uwezo wa Mungu ametusaidia mpaka siku ya leo. Kwa hiyo napenda kumshukuru Mungu sana. Napenda pia kumshukuru mume wangu mtarajiwa kwa kunichagua mimi kuwa mke wake. Nakushukuru Baba. Sisi tumekutana Dodoma wakati nasoma chuo cha RDP pale Mipango. Ndo tulianzia hapo mahusiano yetu mpaka siku hii ya leo ambapo tulianza engagement siku ya leo ambayo ni send off. Kitu ambacho nipende kuwaambia wasichana wenzangu ama vijana kwa ujumla, swala la ndoa siku zote linaanza na Mungu. Ni washauri tu uzidi kumwomba Mungu akupatie mtu ambaye mume au mke sahihi, kwa sababu mume bora ama mke bora anatoka kwa Mungu. Kwa uwezo wetu au kwa akili zetu za kibinadamu hatuwezi tukachagua wale watu ambao ni sahihi kwenye maisha yetu pasipo maombi na kumtumaini Mungu.
Ya, kwa majina naitwa Laban Mameo. Niko mbele yenu hapa. Napenda kuwashukuru sana watu wa KTV kwa kuwa pamoja nasi. Pia kipekee tukishukuru pia wazazi wetu kwa ujumla kwa kutuunga, kutusapoti katika tukio hili. Sio tukio dogo, ni tukio kubwa sana. Na sio kwa uwezo wetu bali ni kwa uwezo wa Mungu. Tunashukuru sana kwa wasaa huu kwa kuwa mmeendelea kuwa pamoja nasi. Tunaendelea kuwashukuru sana na pia tunazidi kuomba maombi yenu katika shughuli inayoendelea mbele.
Kwa jina langu naitwa Nditenye Papa. Grace ni rafiki yangu wa muda mrefu, almost 4 years now we are friends. Lakini tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo iliyo njema kabisa na ya baraka kutufikisha sendoff yake. Ni jambo la heri na ni jambo la kumshukuru Mungu. Najisikia furaha sana, siwezi kuelezea. Tumekutana naye tupo chuo ya Dodoma.
Nina furaha kabisa Mungu kukutanisha na rafiki kama huyu ambaye since day one, sometime I call him BFF, my best friend forever, kwa sababu na almost marafiki wengi, lakini the one and only best friend that he be with me in any situation ni Nditenye. First day at RDP, we are friend till now. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana. Sina cha kumlipa au cha kumwelezea kwa sababu ni mtu muhimu sana. Asante sana.